Habari za Jumanne ya leo ni kukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele kupitia hapa Life TV. Kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya kupitia hapa hapa Live TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi Jumanne leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali yatoa bilioni 2.5 soko la machinga 3000. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ajali za malori zaua watu 14, yumo profesa wa Mzumbe aliyoangukiwa na kontena. Habari katika ukurasa wa 4. Ujenzi wa bandari ya Karema mbioni kukamilika, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yaishukuru OPEC kuwekeza bilioni 5.4, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika EAC yanufaika uwekezaji dola bilioni 8, habari katika ukurasa wa 3. Miradi NGOs yatoa ajira 8918, habari ni katika ukurasa wa pili. Huku gazeti Habari Leo likiandika serikali yataja faida tiketi za kielektroniki, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kontena la katisha uhai wa Profesa Ngowi. Mashuhuda wasimulia jinsi ajali ilivyomuua pamoja na dereva wake. Ilihusisha pia gari la mbunge. Wadau wahoji usalama wa makontena barabarani. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Mwananchi limeandika CUF yacharuka mchakato wa katiba kupelekwa 2025. Habari ni katika ukurasa wa 5. Mwananchi limeandika watu 90,000 kuula uwakala wa benki. Habari katika ukurasa wa 3. Tiketi mtandaoni za pamba moto, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wakala BM auawa akigombea abiria, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwigulu aja kivingine kwa Azaki, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Mlima Kenya mtihani kwa William Ruto, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Lakini pia Mwananchi linalo jarida la elimu ambalo limeandika siri ya mdigrii kwa wanafunzi wa Mlimani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 13. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ajali iliyomuua Profesa Ngowi kama sinema, iliyohusisha magari matatu, gari lake lililaliwa na lori. Simanzi kifo chake atawala kila kona, wengine 7 wafariki ajalini mkoani Simiyu. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. kkkt yabuni tiba ya ndoa kuvunjika, habari katika ukurasa wa 4. Kafu yaibukia kwa jeshi la polisi, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika OPEC Fund yapewa 5 kwa kusaidia miradi ya maendeleo, habari katika ukurasa wa 4. Mkuu wa majeshi Ukraine adai Urusi inaondoa vikosi vyake, habari katika ukurasa wa 19. NMB yazindua huduma ya wakala kwa simu za mkononi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mikononi mwangu ninalo gazeti Jamhuri lenye kusema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamhuri ni Urusi ngangali yatikisa uchumi wa Marekani kwa ngano mafuta. Ujerumani yakalia kutikavu uchumi hatarini kuporomoka. Bara la Ulaya linategemea gesi kwa 40%. Putin abadiligia auza gesi kwa rabo, hisa zake za panda. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwelekeo mpya wa siasa wanukia, habari inaendelea katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika benki yadaiwa kugeuka mumiani, yajipanga kupiga mnada nyumba ya serikali, ni kinyume cha vipengele vilivyowekwa kisheria. Mfanyabiashara dai mkopo wageuzwa ndoano, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika serikali TFS kuzibadili nyanda kame, habari inaendelea katika ukurasa wa 10. EWURA ilivyojipanga kutatua kero ya huduma ya maji 2025, Habari ni katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika Afrika ya paa kuitetea Palestina dhidi ya Israel, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika uga wa Kiislamu, funga ya Ramadhani, chuo cha tabia njema, habari katika ukurasa wa 19. Rais apokee hizi sifa kwa hadhari, habari katika ukurasa wa 15. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Jamhuri mikononi mwangu, ninalo gazeti Raia Mwema lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mgogoro wa KKKT, Askofu Shoo hoi ni kutokana na sakata la Diocese ya Konde Lushoto. Maaskofu wakutana Dodoma kuamua hatima ya Askofu Mwaikali. Habari ni katika ukurasa wa 4. Inauma sana, Profesa Ngowi aliza wengi, lori la kontena la angukia gari lake, afa na dereva wake. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika diwani atoweka baada ya fumanizi, mwenye mke ataka CCM mlipe milioni 2.5 akaolee mwingine, huyu ampa diwani. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa jicho letu ni katika gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ziara ya Rais Samia Falme za Kiarabu, mambo moto moto. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Saudi Arabia yaonyesha nia kuwekeza katika mradi wa DART, yasema imevutiwa na kuridhishwa na mazingira ya uwezeshi. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mfuko wa mafuta wawekeza miradi ya mabilioni Tanzania. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika taasisi zinazotoa mimba wanawake za shtukiwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Auawa na mwanamke kwa wivu wa mapenzi. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dkt Tulia ataka mabunge kujiendesha kimtandao. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Rais Samia wa Tanzania wamlilia Profesa Ngowi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Ulega ataka sekta ya uvuvi inuliwe. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru Jumanne ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni makundi maalum kipaumbele kwa Rais Samia. Dkt Gwajima aeleza mambo makubwa waliofanyiwa mwaka mmoja wa Rais Samia. Wazee 508,595 sawa na asilimia 65 wamepatiwa vitambulisho vya matibabu bure na bima afya iliyoboreshwa ICHF. Makao ya watoto waishio mazingira magumu yameongezeka kutoka 130 hadi kufikia 214 mwaka 2021. Kamati ya ulinzi wa wanawake na watoto 1843 zimeanzishwa na kufanya idadi ya kamati hizo kufikia 18,186. Vituo jumuishi vya kijamii vya kulelea watoto mfano 30 vingine katika mikoa ya Dar es Salaam 10 na Dodoma 20. Serikali imeanzisha huduma za usuluhishi na msaada wa kisaikolojia kwa njia ya mtandao kwa wahitaji 203 walihudumiwa. Uanzilishi wa mabaraza ya wazee umesaidia kupunguza masuala ya wazee kutoka 190 mwaka 2015 hadi 54 kufikia Februari 22. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika kifo cha Profesa Ngowi chashitua wengi. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania yaishukuru OPEC Fund kusaidia miradi ya maendeleo. Habari katika ukurasa wa 4. Msemaji mkuu wa serikali aipongeza NCAA kwa uhifadhi wa Ngorongoro. Habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mechi moja tu kuisha kazi, Yanga vs Mafunzo ni kesho Jumatano, Azam Complex saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Stars wanapiga mtu tena, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Onyango ndio hivyo, Simba vs Gendarmerie, mchezo unaofuata shirikisho Afrika Jumapili April 3 saa 10 jioni uwanja kwa Mkapa. Simba Sports Club yaponza Berkane, mzuka kwa kambi noma. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Afrika kwa moto kufuzu kombe la dunia. Habari hii ikipambwa na picha ya Mohamed Salah pamoja na Sadio Mane. Zipo taarifa mbalimbali zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ukipata nakala yako utasoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti, huku gazeti Mwanaspoti likiandika Tanzania vs Sudan ni ya kirafiki leo Jumanne saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Hii ni Life TV.